Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na maandiko. Tusome kitabu ya Luka. Tusome kitabu ya Luka Mtakatifu 20 verse 25. Luka Mtakatifu 20 verse 25. Luka Mtakatifu verse 20. Luka Mtakatifu chapter 20 verse 25. Maandiko inasema hivi. Akawaambia basi, vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Vya Kaisari mpeni nani? Kaisari. Na vya Mungu mpe Mungu. Wala hawakuweza kumushtaki kwa maneno yake mbele ya watu, mbele ya watu wakastaajabu majibu yake, wakanyamaa. Tusome tena. Akawambia basi, vya Kaisari mpeni nani? Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nataka unisikize vizuri. Hapo nataka unisikize vizuri. Vya Kaisari mpeni na vya Mungu mpeni Mungu.
Kaisari
Amesema vyake ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Vya Mungu ni gani? Vile tunapea Mungu ni gani? Si tumesoma maandiko hapa saa hii. Vya Mungu ni upendo. Vya Mungu ni upendo. Amesema nini? Umpende na mali yako, umpende na akili zako, umpende na kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Umpende na akili zako zote. Akasema kwa hivyo Mungu akawajibu akawaambia, na vya Kaisari mpeeni nani? Kaisari. Na vya Mungu mpeeni nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaisari ni nani? Kaisari ni nani? Alikuwa nani? Kaisari alikuwa nani? Eh? Kaisari alikuwa rais. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Sasa wakati huo akiwa mfalme, pesa zilikuwa zimechorwa yeye. Picha yenye ilikuwa katika zile pesa ni ya Kaisari. Tunaelewana vizuri? So ndio maana alisema ya Kaisari, Kaisari apatiwe vyake na apatiwe vyake. Kaisari alikuwa anataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule unachagua rais ama gavana, unamchagua apate nini?
Apate kura yake.
Eh? Apate pesa. Unapompea kura unampea apate nini?
Ni kazi na
Anang'ang'ana kukampeni juu ya
kazi, anataka kazi.
Juu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio apate pesa.
Pesa.
Kwa hivyo pesa ni za Kaisari, upendo ni ya Mungu. Kwa sababu Kaisari ukishampea ni hivyo, mumemalizana na yeye. Lakini Mungu ukishampea anaandika mahali, hii ni lazima nitakuja kukubariki baadaye, nitakuja kukulipa baadaye. Lakini Kaisari ukipea ni ukipea Kaisari mmefanya nini?
Mmemaliza. Mmemaliza.
Mumemalizana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watoza ushuru, kwa wale watoza ushuru, ukishalipa ushuru kuna riwandi. Ukishalipa ushuru kuna riwandi?
Hapana.
Hakuna. Lakini kwa Mungu ukishapenda Mungu na upea Mungu, Mungu ako na malipo.
Mungu ako na malipo. Yes, neno la Mungu lasema ya kwamba Mungu Yesu akaambia Petro, Yesu akaambia Petro, yeye analipanga mtu kile amempea, anamrudishia ikiwa mara 100, na mwishowe unarithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishatoa ushuru, umetoa ushuru na hakuna riwandi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu kuna riwandi. Ndio maana alisema ya kwamba vya Kaisari vipatiwe Kaisari na vya Mungu vipatiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu anahitaji upendo wako, lakini Kaisari anahitaji pesa
zako.
Zako. Lakini Mungu anahitaji upendo wako, lakini Kaisari anahitaji eh? Anahitaji ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Kaisari anahitaji ushuru, lakini Mungu anahitaji upendo wako. Kwa maana anasema ya kwamba mimi Mungu ndio nilianza kukupenda. Na ndio maana anasema ya kwamba mpende Mungu muumba wako kuliko vitu vyote, ili usikuje kuviabudu. Mpende Mungu wako kuliko vitu vyote ulivyo navyo. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuliko vitu vyote ulivyo navyo, mpende Mungu kuliko vitu vyote ulivyo navyo. Lakini sisi tunapenda vitu kuliko Mungu. Mungu anasema hivi, mpende Mungu muumba wako kuliko vitu vyote, lakini tunapenda vitu kuliko Mungu. Kweli ama uongo? Ukweli. Tunapenda vitu kuliko Mungu. Kwa sababu saa hii kunaye ako kwa duka yake, hataki kufunga, haende kutafuta Mungu kanisani, hataki kwenda kwa kanisa, kwa maana anapenda hiyo duka kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye ako na biashara yake leo hajaifunga siku ya Jumapili, na maandiko inasema ya kwamba siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Lakini wengi wanafanya kazi siku sita na mpaka hiyo ya saba bado wanafanya kazi. Ukienda kitabu ya Malaki inawaita wezi. Mwizi ni jina mzuri? Mwizi ni mzuri? Hapana. Ukienda kitabu ya Malaki inawaita wezi. Wezi ni watu wazuri? Inawaita wezi. Maandiko inasema mwizi anaenda wapi? Mbinguni ama jehanamu? Mwizi anaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile siku wa umeibia Mungu, amekupea sita, anataka moja. Kwa hivyo ndio maana ninathibitisha kwamba sisi wanadamu wengi tunaabudu vitu kuliko Mungu, tunapenda mali kuliko Mungu, tunapenda dunia kuliko mbinguni. Na ndio maana hakuna mtu anapenda kukufa, kwa maana anapenda dunia kuliko mbinguni. Kama anapenda mbinguni kuliko dunia, angefurahia kifo. Si ni ukweli? Eh? Angefurahia afe ili aende mbinguni, kwa sababu hakuna njia ingine ya kufika mbinguni, ni kukufa tu ndio ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hana haya na hii mwili. Mungu ako na haya na roho yako. Mungu ako na haya na mwili, kwa maana Mwili ya mwanadamu ni udongo, na neno la Mungu linasema ya kwamba udongo utabaki kuwa udongo, lakini roho ilitoka kwa Mungu, ni lazima irudi kwa Mungu. Ndio maana huwezi enda na mwili, kwa maana mwili ni udongo, lakini uhai, hiyo spirit ilitoka kwa, haikutoka kwa udongo. Roho ilitoka kwa Mungu, na ndio maana irudi mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akatoa Yesu akufe kwa ajili yetu, ili roho aliyopea mwanadamu isiende jehanamu, ili irudi mahali ilitoka, kwa maana ilitoka kwa Mungu na inafaa kurudi kwa Mungu. Lakini akiachilia iende kwa moto, hiyo inamaanisha kwamba ile roho ilitoka kwake, lakini inaenda kwa moto. Ni kama wewe mali yako leo, mali yako, mali yako leo, hiyo mali yako ulio nayo yaende, hiyo mali badala ikurudie, iende mali ingine. Unaweza kubali? Huwezi kubali, hauwezi kubali. Kwa hivyo ni lazima hiyo roho Mungu aliyekupea ni lazima imrudie, na ndio sababu kubwa, ndio sababu kubwa tulipokea haki, tulipokea ushindi, tulipokea ushindi ili tupokee uzima wa milele, ili hiyo roho irudi mahali ilitoka, kwa maana shetani angewin, shetani angeshinda, angechukua hiyo mali si yake, angechukua hiyo roho na hiyo roho si yake, na hiyo ndio shetani anapiganianga, anyang'anye Mungu, haichukue. Naye Mungu akatoa mwanake wa pekee kwa sababu ya kutupenda, ili hiyo spirit irudi kwake, imrudie yeye, na hiyo spirit ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo spirit ni wewe. Kwa hivyo lazima irudi mahali ilifanya nini? Mahali ilitoka. Lakini ingeenda jehanamu, nani angekuwa na hasara? Wewe ama Mungu? Mungu angekuwa na hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii ni mali yake inapelekwa kwa moto. Wewe ukiambiwa saa hii ile mali yako uko nayo inakuja ichukuliwe, ichomwe yote na iishe, ichomwe, hakuna kitu utapata kwa hiyo mali, tunachoma yote. Wewe ungefurahia? Ungefurahia? Ungesema hapana, mimi nataka mali yangu irudi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mali yangu irudi kwangu. Ungetaka sana irudi kwako. Ndio maana Yesu na yeye akamtuma mwanake wa pekee ili hiyo mali, hiyo roho irudi kwake. Na ndio maana naye ana mwili, kwa maana mwili ni udongo na itabaki kwa udongo, lakini kile aliweka ndani yako kisiteseke, kisihangaike, kisipelekwe jehanamu, kisipelekwe kwa moto, kirudi mahali kilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana unakufa, mwili inarudi kwa udongo, lakini alichopea, alichoweka ndani yako ambapo ni uhai, anaichukua tena. Bwana asifiwe. Na ujue shetani na yeye hana shinda, hana haya na hiyo mwili, hako na haya na kile kiko, kile Mungu aliweka ndani yako. Hata shetani anakimbishana na hicho, na ndio maana anajaribu kuleta dhambi, anajaribu kuleta majaribu, anajaribu kuleta mashida ili aweze kunyakua. Lakini Mungu na yeye kwa upendo aliotupenda na akatupea hiyo spirit, alimtuma Yesu akufe ili aprotect Hiyo roho, hiyo uhai haprotecti, ili shetani asinyakue, ili shetani asichukue, ili shetani asione hiyo, irudi mahali ilitoka. Na ndio maana na kushuhudia ya kwamba tunarudi, tunaenda mbinguni, tunaenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa maana alimtuma mwana wake akufe, amwage damu, ili hiyo damu iprotecti hiyo uhai, hiyo damu iprotecti hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tusome kitabu ya Yohana 3 verse 16. Yohana Mtakatifu 3. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16, ambapo tulisoma Sunday, na Sunday hiyo ndio tulianza nayo, lakini ndio tunamaliza nayo. Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asifanye nini? Asipotee. Kwa maana ukipelekwa jehanamu ni kupotea. Tunaelewana vizuri? Ndio nimekwambia tena, kwa maandiko nasema hivi, tusome tena ndio uelewe vizuri chenye naongea. Kitabu ya Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili mtu amwaminie, ili kila amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na ndio maana nimekuambia ya kwamba hii moyo Mungu, ndio maana Mungu alitoa Yesu mwanawe amwage damu, ili hiyo damu iprotect moyo, ili hii moyo isipotee, bali hii moyo iwe na uzima wa milele. Mungu anaye na mwili, Mungu anaye na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mungu anaye na mwili, Mungu ako na haya na moyo, uhai. Na ndio alituma Yesu kuprotect, akufe, amwage damu, hiyo damu iprotect hiyo uhai, hiyo moyo iprotect, damu iprotect hiyo moyo mpaka irudi mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na ndio maana akatuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuonya shetani. Tunaliona vizuri? Shetani akikuja kukunyakua, Roho Mtakatifu anamwambia we, hii ni ya Baba na inaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya Baba na inaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na shetani akitaka kukunyakua kwa lazima, huyo roho ana kontakti malaika Mikaeli, na malaika Mikaeli anateremuka na upanga, anakuja kupigana na yule shetani ili asinyakue hiyo uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona maandiko yanasema kwamba wakati Musa alipokufa, shetani alikuja kupigania yule ile uhai. Shetani hakukuja kupigania mwili ya Musa, kwa maana mwili imerudi kwa udongo, kwa maana mwili ni udongo na imerudi kwa udongo. Shetani alikuja kupigania uhai wa Musa, lakini Mungu naye akatuma malaika wake wakuje kupigania hiyo uhai. Na ndio maana unaona tena maandiko yanasema kwamba wakati Joshua alikufa, malaika wa shetani walikuja kupigania uhai wa Joshua, lakini Mungu naye akatuma malaika wake.
Wakuja kupigania uhai wa Joshua. Na ndio maana ulisikia malaika wa Mungu alikuja wakaambia malaika wa shetani nini? Wakamwambia, achana na hii uhai, kwa maana huyu mtu hata kama alitenda dhambi alisamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? Kwa nini Mungu aliamua kutusamehea? Kwa nini Mungu aliamua kutusamea na akatusamea na akatusamea kabisa na ikakuwa tumepokea msamaha? Kwa nini? Mungu aliamua kutusamea na kutuprotect kwa sababu kilicho ndani yetu ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hivi. Saa hii gari zile gari za kubeba pesa ya bank. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari inakuanga imeprotektiwa vizuri, si ndio? Inakuanga na maskari mbele na nyuma, ili adui akitokea na nyuma wamuone, akitokea na mbele wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo na sisi Mungu alituprotect, kwa maana kuna kitu tumebeba ndani yetu. Ile gari ya pesa ya banki inaprotektiwa nyuma na mbele, kwa sababu ile iliyo katikati ndani yake kuna kitu cha maana imebeba pesa, na wewe unaprotektiwa na malaika na Roho na Yesu, kwa maana kuna kitu cha dhamana Mungu aliweka ndani yako, na hicho kitu shetani anataka kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kufanya nini? Na ndio maana maandiko inamuita mwizi. Maandiko inasema hivi, kwa yule hajaingia na mulango unaofaa amepitia juu ni mwizi, na shetani na yeye anajaribingi kunyakua kile Mungu ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana shetani hakuji direct na mlango, anakuja kwa kundanganya, kukuonyesha mambo ya dunia, kukuonyesha vitu za dunia, kukuonyesha raha za dunia, ili akuangushe, ili akushinde. Hawezi kuja direct. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuja direct, anakuja kukudanganya. Tunaelewana vizuri? So kukufa kwa Yesu na damu yake imwagike ni ili ile damu iprotect kile Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.